Okay. So hicho kitenzi kina nani? Kina subject ambayo ni mom and kina kitenzi ambacho ni cook. Vitu viwili. Object, I'm sorry, subject and a verb. Ni vitu viwili katika kitenzi cha aina ya intransitive kinahitaji tu subject pamoja na verb. Subject ni my mom, cook ndo kitenzi verb. Lakini kwa kitenzi cha transitive kinahitaji vitu hivi vitatu. Kinahitaji subject, verb na object. Subject, verb na object. Mfano, my mom cooks dinner. My mom cooked dinner. My mom, subject, cooked, action verb, dinner, direct object. My mom cooked dinner. My mom cooked dinner. Vitu vitatu ndo transitive verb inahitaji. Inahitaji subject, action verb pamoja na direct object. Kitenzi cha intransitive hakihitaji direct object. Kinahitaji vitu hivi viwili tu. Kinahitaji subject pamoja na verb. Okay? So, nafikiri mumenielewa. Samahani sana muda wa kunani wa kuweza kurekodi kile kipande ulikatika, so ilibidi niendeleze kipande kingine. Lakini nafikiri mumenielewa. Ni aina mbili za vitenzi, ni kitenzi cha transitive na kitenzi cha intransitive. Kitenzi cha transitive kinahitaji vitu vitatu. Kinahitaji subject, verb na direct object. Mfano, my mom cooked dinner. My mom hapa inasimama kama subject, cooked inasimama kama action verb, kisha dinner inasimama kama direct object. Kwa hiyo ukiona hivyo vitu vitatu inamaanisha kwamba hiyo ni transitive verb. Endapo ukiona ni vitu viwili tu, kwa mfano my mom cooked, hiyo imeshakuwa tayari intransitive, kwa sababu niliwaambia intransitive verb haihitaji direct object. Haihitaji direct object, inasimama hivyo hivyo. Mom cooked, c'est fini, yani mambo kwisha. Mom cooked, umemaliza hapo. Haya, kwa ile nyingine ya transitive inahitaji vitu vitatu. My mom cooked dinner. Ile dinner ndo object, ndo direct object. Lakini kwa intransitive hatuhitaji direct object. So thank you so much, guys. I did my best to explain the differences between a transitive and intransitive. A transitive verb, it needs three things. It needs a subject, an action verb, and a direct object. But with intransitive verb, it only needs two things, which is a subject and an action verb. So I'm hoping that you guys understand the lesson for today. Please pay very much attention. If you have any questions, feel free to drop your comments below. If you didn't understand anything throughout the lesson, please let me know and I'll be glad to answer your questions. Asanteni sana, tutaonaneni tena katika somo lingine. Thank you. Bye bye.